Ndiyo, kuja kwako kutanipa jibu mwafaka ambalo litauganga moyo wa Maua.
Shangazi, ati ujio wangu utakupa jibu mwafaka kuganga moyo wa Maua. Mbona kama sikuelewi hivi? Hebu nieleweshe.
Sila. Wewe hapo ha? Umesahau kabisa Maua ndiye chaguo lako.
Shangazi, hata kama
Mbona nionavyo mimi ujio wako hapa kijijini kutampa Maua jibu ambaye amekungoja na akakutarajia kwa muda mrefu.
shangazi, laiti ungejua mimi kilichonileta hapa kijijini, walai hungethubutu kabisa kuniongelesha maneno
Hala.
hayo.
Bwana daktari,
Naam.
sasa mimi itabidi nirudi kituoni ili nimwambie Sergeant Amina aje akae naye.
Kwani hana watu wake?
Kwa sasa naweza sema hana watu wa kwao, kwa maana yule dadake alikuwa akiishi naye kwa sasa hatujui alipo.
Okay. Kulingana na ule uchunguzi ambao tumemfanyia, ni kama alipata mshtuko wa moyo na ikamfanya pia ashtuke akili. Hivyo basi atahitaji kuangaliwa kwa makini, kwa hivyo bado tutaendelea kumwangalia.
Sawa bwana daktari, nimekuelewa. Hivyo acha mimi niwahi nimwambie Sergeant Amina kisha aje mara moja pamoja.
Sawa.
Sawa. Shukrani.
Shangazi, hiyo ndio hali halisi. Mimi niko hapa kwako, niko mafichoni sasa hivi, nimekuja kujificha.
Eti nini? Mafichoni.
Niko mafichoni.
Nini haswa ambacho wewe kinakufanya uje mafichoni?
Shangazi, ni makubwa sana na yanahitaji siri, maanake endapo tu yakijulikana, basi mimi nitaishia ndani.
Utaishia ndani? Ha? Ni nini haswa ambacho wewe umekifanya wewe uishie ndani?
Hivi unavyoniona hapa, kote mtaani mimi natafuta na walinda usalama. Sina amani sasa hivi.
Watafutwa na walinda usalama. Sila, ni nini ambacho wewe ulifanya kinakufanya utafutwe na walinda usalama?
Shangazi, kiukweli mimi hata sijui nikwambie nini. Nimechanganyikiwa. Sijui hata nifanye nini.
Niambie mpenzi, mbona juzi hukuja?
Ah, babangu alikuwa anakuja kunitembelea kutoka hicho kijiji cha pili.
Kwani huishi naye hapa?
Hapana, si nilikwambia mimi ni mwanafunzi.
Oh. Ina maana wasoma shule ya malazi?
Hapana, niko shule ya kutwa na hapa naishi na shangazi yangu, lakini kwetu ni huko kijiji cha pili.
Okay. I see.
Lakini mpenzi, kuna jambo nataka kukwambia. Sijui kama uko tayari kunisikia.
Of course, niambie sweet. Jambo gani?
Okay, niko na ujauzito wako.
What? Masikio yangu ni mabovu ama unaloniambia ni la kweli?
Huu ndio ujumbe niliokuwa nataka kukuambia, ni ukweli. Na ujauzito wako.
Sasa tufanyeje?
Sasa wewe ndio unaambia ama mimi nikujulishe? Mimi nimekuja kukuambia na mapema ili uniambie tutafanya nini. Kama uko tayari kunioa unichukue niishi na wewe niache kusoma.
Hapana. Swala la kuoa usiniambie kwa sasa, kwa sababu niko na bibi nyumbani.
Nini? Sasa mimi nitafanya nini?
Hata mimi mwenyewe pia nimekorogeka. Naomba unipe muda kisha nitakujibu.
Acha mimi niende zangu.
Ama uliua mtu?
Shangazi.
Na basi kama uliua mtu, eh? Hapa kwangu sio mafichoni.
Mbona shangazi wanifanyia hivi?
Wewe itabidi umeondoka uende kwa babako ukakae huko, maana mimi sitakaa na mtu mhalifu. Utanitia mashakani.
Kivipi tena shangazi?
Sila, ni nani anaweza kubali kukaa na mtu kama wewe? Ni nani anaweza kubali kukaa na mhalifu?
Unifanyii haki lakini.
Kimi naona tufungue biashara. Unasemaje mwenzangu?
Biashara? Hapana, na wateja tutawapata wapi bana? Mahali kwenyewe huku hatujulikani. Sasa wateja hao tutawapata wapi? Biashara lazima tuwe na wateja bana.
Nisikie.
Niambie.
Ajenda ni wateja, ajenda ni biashara. Cha kufanya nijue, yani tujue ni biashara gani tutakayofungua.
Okay. Okay.
Na ni lini na ni wapi.
Okay. Ni sawa.
Niambie mwenzangu.
Ni sawa. So wewe ushaamua. Sawa bana, mimi siwezi kupinga.
Wewe pia una maamuzi yako.
Na, sawa tu. Haina shida.
Uko sawa?
Uko sawa kabisa.
Kwa tutawaza sote.
Ah, sote pamoja. Si unajua tena. Pamoja.
Pamoja.
Mama yangu, hey, mtoto wewe. Hey, nafikiri utaniacha nisahau kwetu mimi. Da.
Kwa nini usahau kwenu?
Mambo haya. Hey. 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 Hey.
Tutatoka tukafanya matembezi hapo.
Ah, twende zetu. Twende zetu tufanye matembezi, unajua sasa bweka bweka hapa,
Hapo.
Stroll bana.
Twende.
Ah, wewe nao ushaanza.
Sijaanza.
Twende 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 zetu.
Wanielewa tena mambo yangu wasichemshe.
Wewe.
Mimi huyo.
Moto wa kuotea mbali. Sana.